Usiku wa tarehe 12 Januari mwaka 1964, kundi la watu 300 walikitua kisiwa cha Unguja wakiongozwa na mtu asiyekuwa maarufu kipindi hicho aliyekuwa akiitwa John Okello. Alikuwa akiishi Pemba ambako alitokea Uganda miaka michache tu. Ndani ya Zanzibar, Okello alipata umaarufu kwa vijana majabari ambao wengi katika wao walikuwa ni makuli na wachuuzi wa meli zilizoingia na kutoka bandarini Zanzibar. Kundi lake hili John Okello lilikutana kwa siri. Okello aliwapa matumaini ya mabadiliko watu wake hawa, wafuasi ambao wakifanya kazi pamoja kwa muda mrefu, mara nyingine katika mazingira ya hatari na tayari kufuata amri ya kiongozi yeyote ambaye ataweza kuwalipa. Wao walikuwa waasi wanaotafuta makazi. Unguja ilipindua serikali ya Sultani Kibaraka kwa marungu, kwa mapanga, mwisho wake wakafaulu. Kwenye miaka ya 1960 na 1970 ilikuwa ni rahisi kusikia nyimbo za kumbukizi la mapinduzi ya Zanzibar ambayo Januari 12 hii leo inatimiza miaka 59. Mapinduzi hayo ambayo yalijumuisha mambo mengi, baadhi yakiwa kwenye kumbukumbu rasmi za kihistoria, lakini baadhi yamekuwa yanawekwa pembezoni na hivyo uelewa juu yake kuwa wa juu juu. Miongoni mwa mambo hayo ni kukosekana kutajwa au kukumbukwa kwa mshiriki mmojawapo kwenye mapinduzi hayo, hali inayoonyesha kugubikwa na mwangwi wa kibaguzi ndani ya kumbukumbu za tukio hilo muhimu ambalo limekuwa linaelezwa kuwa ndiyo chimbuko la kuondoa utumwa na utwana. Ambaye anaonekana kuwekwa pembeni ni John Okello ambaye kwenye kumbukumbu za kihistoria inaeleza kuwa aliingia Zanzibar mwaka 1963 na kuwa na mawasiliano ya viongozi wa umoja wa vijana wa chama cha Afro Shirazi, yaani ASP. Vijana hao wa ASP inaelezwa kuwa wakiwa wanapanga mbinu za kuondoa utawala wa Waarabu. Okello kwa upande wake akiwa mwanachama wa chama cha wapiga rangi, akiwa anapaka rangi majumba mbalimbali katika muda wake wa ziada, aliunda kikundi kidogo cha askari wa Kiafrika. Kikundi hiki cha kijeshi kilishika na kufuata amri alizozitoa Okello kama kiongozi, ambazo ni pamoja na kutojihusisha na masuala ya ngono, kutokula nyama mbichi na kutokunywa pombe. Inaelezwa kuwa Okello alikuwa muumini mzuri wa dini na aliamini kuwa alipewa amri hizo na Mungu akiwa kwenye ndoto ili aweze kuondoa utawala wa mabavu wa Waarabu na kuanzisha serikali ya mapinduzi ya Unguja na Pemba. Hali kadhalika inaelezwa kuwa usiku mmoja kabla ya mapinduzi hayo, Okello aliwaamuru watu wake kuua vijana wote wa Kiarabu waliokuwa na umri kati ya miaka 18 na 25, lakini wasiwazuru wajawazito na wazee, pia wasifanye ubakaji. Januari 12 mwaka 1964 inaelezwa Okello na kikosi chake waliingia mji mkongwe wa Zanzibar, maskani ya Sultani, lakini Sultani mwenyewe alikuwa ameshakimbilia mafichoni nchini Uingereza. Hata hivyo, baada ya kufanikiwa kwa mapinduzi hayo, Okello alitangaza Baraza la Mapinduzi na Sheikh Abeid Amani Karume kuwa rais. Kiongozi wa chama cha Umma Abdurahmani Mohamed Babu akawa waziri mkuu. Baadaye alikuwa makamu wa rais. Sheikh Karume na Babu hawakuwa wamejulishwa kuhusu mapinduzi hayo ya kijeshi, kwani wote walikuwa Tanganyika, lakini walirudi Zanzibar walikokaribishwa na Okello. Lakini pamoja na shughuli yote aliyoifanya, si Karume wala Babu waliomhitaji tena. Okello aliondoka kuelekea Tanganyika na kuanzia wakati huo alizuiwa kurudi Zanzibar na alipigwa marufuku pia asionekane Tanganyika na Kenya. Hatimaye inaelezwa kuwa alirudi kwao mara ya mwisho alionekana akiwa na kiongozi wa Uganda Idi Amin Dada mwaka 1971 na baadaye alipotea. Katika kitabu cha Revolution on Zanzibar kilichoandikwa na Don Patterson, inadhaniwa kuwa Idi Amin alimwona Okello kuwa ni tishio kwake, na mara nyingine inaelezwa kuwa baada ya Amini kujipandisha cheo na kuwa Field Marshal, inaelezwa kuwa Okello alisema kwa dhihaka, Uganda hivi sasa ina Field Marshal wawili. Hata hivyo, inaelezwa kuwa Idi Amin alipanga mpango wa mauaji dhidi ya Okello, lakini pamoja na hali hiyo, kifo chake kimebakia kuwa ni cha utata. Wapo waliofanya mambo yanayofanana na Okello, mfano Ernesto Guevara de la Serna maarufu kama Che Guevara alishiriki kikamilifu kwenye mapinduzi ya Cuba akiwa ni raia wa Argentina. Wapo wanaomuona Okello kuwa ni kama askari wa kukodiwa, na siku zote askari wa aina hiyo wakimaliza kazi wanayolipwa hufanya kuondoshwa haraka. Yanaweza kuwapo mawazo mengi kinzani kuhusu mapinduzi, lakini yalikuwa ni muhimu ili kuleta uwiano wa maendeleo kwa jamii ya Zanzibar. Ndiyo maana siku zote kauli mbiu mama imewekwa mapinduzi daima. Hii leo sherehe hii inasherehekewa kukiwa hakuna sherehe maalumu kama ilivyozoeleka, na badala yake fedha zimetengwa kwa ajili ya uboreshaji wa sekta ya elimu. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.